Asante, asante sana. Habari wapendwa wasikilizaji, hii ni kipindi cha Baba wa Imani TV. Kama hujaweza kusubscribe, please subscribe. Nashukuru sana kwa wale ambao tumeweza kutembea pamoja. Hii ni kipindi cha tatu katika fundisho la Je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Nimeweza kugawanya katika kipindi katika sehemu tatu ili kwamba ukaweze kuelewa kwa ufasaha topic hii ya je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Na kabla mambo yote basi msikilizaji, tukaweze kujikabidhi kwake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wana mahitaji, ili kwamba tukaweze kuingia kumalizia katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho. Je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Kabla mambo yote basi wacha tukaweze kutanguliza na dua. Mwenyezi Mungu, ninashukuru kwa ajili ya nafasi hii umetuajalia tukaweze kuiona siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Ninaomba kibali machoni pako, ninaomba msamaha wa dhambi zetu, ninaomba Bwana kwa yule ambaye hajisikii vizuri kupitia ombi hili akaweze kupata uponyaji. Kuna yule anataka amani katika ndoa yake, kupitia ombi hili akaweze kupata amani. Mungu, ninaomba Bwana ukaweze kutufunulia siri ya wokovu, nasi tukaweze kudumu, tukaweze kuishi kwayo. Mfalme Jehova, tuingiapo tutokapo, neema yako na kibali cha ya Roho Mtakatifu iwe juu yetu. Tupatie kibali, ututetee, utupiganie usiku na mchana. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema amen. Tunataka tujifundishe, usisahau mpendwa, tunajifundisha je, mwanamke anafaa kuwa mchungaji? Na katika sehemu ya kwanza tumeona kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu limejengwa katika msingi ya mitume na manabii katika Wakorintho imejengwa katika msingi ya mitume na manabii. Kwa hivyo katika kanisa la Mwenyezi Mungu wapo manabii, wapo mitume. Ndio tunaongeza katika kitabu cha Waefeso leo hii, katika kitabu cha Waefeso, Waefeso ni 4:11. Inasema nini? Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume. Amen. Naye hii ni Mwenyezi Mungu alitoa wengine talanta, amegawanya talanta, wengine wakawa mitume. Naendelea kusema wengine wametumwa mitume na wengine kuwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bado fundisho la Mungu, neno la Mungu linasema kwamba kuna wengine ni mitume, wengine ni manabii. Naendelea kusema na wengine wakuwa wainjilisti. Kwa hivyo kuna wengine ni nini? Ni wainjilisti. Sehemu nyingine inasema na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hivyo wapo walimu wa dini na pia wapo wachungaji. Ndio swali la siku ya leo, tunaangalia wachungaji. Wainjilisti anaweza kuwa mke wa mume, mwalimu anaweza kuwa mume ama mke, lakini hii ofisi. Kwa hivyo kuna talanta na ofisi nini tofauti. Ndio hilo swali lilikuwa tunaangalia ofisi ya mchungaji. Na kufikia mahali tumefikia, na dhani vile tumetembea pamoja, tumeona kwamba ofisi hii ya mchungaji ni bora iwe Biblia imesupport ya kwamba lazima iwe ni mwanamume, mwanamke hapana. Biblia imekataa, haijakubaliana namna hiyo. Kwa hivyo unaposikia kwamba mwanamke hafai kuwa mzee wa kanisa na hafai kuwa mchungaji, Biblia imejieleza. Lakini kazi zingine zote za kanisani mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi. Mpendwa, najua uko na maswali mengi. Ukiwa na maswali basi utatoa maoni yako, pendekezo, lakini hilo ndilo neno la Mungu ambalo tulikuwa tunataka tukaweze kujifundisha, na ya kwamba Mwenyezi Mungu amegawanya talanta hizi ili kwamba tusiweze kugeuza kulingana na neno la Mungu ya kwamba ameruhusu. Hakuna tangu awali, tangu jadi Mungu hajawahi ruhusu, ameweka mikakati ya kwamba amegawanya talanta tofauti tofauti na kila mtu amepata talanta tofauti tofauti. Tusichanganye mambo ya kidunia na kimbingu, kwa sababu dunia inasema kwamba mwanamume na mwanamke wako sawa. Ndio wako sawa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini katika hali za majukumu ni tofauti. Ndio tumepatiwa jukumu kwamba mwanamume hawezi kujifungua, hawezi beba mimba, lakini amepewa kuwa kichwa cha nyumba ili kwamba kaweze kumtawala. Ya kama katika hali ya utawala, mume ndiye mtawala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajaweza weka ubaguzi. Katika Ukristo wote wako sawa, lakini katika hali ya majukumu hawako sawa. Mbele za Mungu wote wako sawa, Lakini katika hali za majukumu ni tofauti. Unaona kwamba talanta anagawanya talanta mbili, wengine tatu, wengine nne. Kwa hivyo ofisi ya uchungaji, wapendwa, Biblia imesimama na kusema kwamba askofu ni awe mume wa mke gani? Mmoja. Mzee wa kanisa awe mume wa mke nani? Mmoja. Hadi wakati mwingine Mungu akaweze kutuajalia ili kwamba ukaweze mpendo ukaweze kuchambua chambua chimbua chambua chimbua chimbua katika maandiko yake matakatifu na Biblia itaweza kujieleza. Kwa hivyo hadi wakati mwingine Mungu akaweze kutubariki. Bye bye. Bye bye. Amani ya Bwana Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Amen, amen, amen. Asante.